Nyote mliofika katika kikao hii, in fact ni furaha yangu kuu kwa wale wali organize hii tournament za peace katikati yao watu wetu wa security na vijana wetu washupavu ambayo wana siku hizi wanaita Gen Z.
Gen Z.
Hebu mjipigie makofi. Wale vijana wetu pia wale maafisa wetu wa security katika Marsabit pia tumefurahia hawa kwamba ile demonstration ilifanywa walikuwa very peaceful na they were very, very friendly na hakuna chochote ilitokea hapa Marsabit. Wapatie makofi pia. Tunajua mimi pia nilikuwa mwanajeshi zamani. Ninajua askari polisi they are a bit rough na anapenda AP sana zamani, wananchi wakiwa hata wanacheza, najua walikuwa wanapigana sana wanajeshi nini the team up, lakini wakati huu sasa tumerefuka zaidi, tunatakana hii ni ndugu zetu, ndio tunatakana tuingie pamoja, tufanye kazi pamoja katika mambo ya amani. Hapa Marsabit tulipata shida kubwa sana. Sisi ndio tunakuamba tungekuwa watu ambao wanaonyesha example ya kwamba tumeumia, over 300 people, 400 people died in Marsabit, na leo hatutaki vita yote katika sehemu hii. Kwa hivyo tunaona wale wahusika wa vijana, they are very active in all sector, na pia nyinyi wa askari, nyinyi ndio mnatulinda sisi usiku na mchana. So tunataka tuitekeleze amani katika sehemu hii wakati huu ambayo siasa iko moto. Let's go above board, kwa sababu sisi tayari tumechomeka. We don't want to exercise those things, but haki yenu, haki ya wananchi, haki ya jamii, wote wako na haki. Kwa hivyo tunataka kuhimiza amani na ile uhusiano wetu iwe nzuri katikati yao. Wale wanatuhudumia tuna wanalala hawalali usiku. I have got iko vijana wangu ambayo yuko kama askari sasa. All of you, si wa vijana wenu wako kwa askari, sivyo? Ama namna gani? So tunataka kuona ya kwamba uhusiano hii zianze very close together, mshikane kwa hakuna mmoja katikati yenu, nyinyi wote ni washindi. Mjipigie makofi. Na basi ninaona kwamba next time tunataka wajamii wote wafike katika stadium. We need more publicity ili watu wakuje, kabila zote ziingie hapa kwanja, tusherekee pamoja na tushangilie wa vijana wetu, na hiyo uhusiano mzuri ziweze kuwa very close to each other. So yangu ya kushukuru wale waliofika hapa, mapasta ziko hapa, masheikhs na idara ya pia county government na bwana county administrations upande ya county, serikali kuu wamefika wote. Kwa hivyo inaonekana kwamba uhusiano wetu nzuri wa vijana, siko mko na youth assembly siku hizi. Sasa tunataka kuform kitu inaitwa community assembly ili tushikane sisi wote na vijana, hata wakikimbia sisi wazee pia tunakuwa katikati na nyinyi.
Alafu mna report kwa hii ya youth.
Pardon?
Alafu mna report kwa hii ya youth.
Hakuna shida. Tukishikana pamoja maendeleo zitaweza patikana sehemu hii yetu. Tumebaki nyuma. Mungu awabariki nyinyi wote mliofika, na tunashukuru again in a very special way SND kwa organize mambo ya tournament hii na mambo mengi ya amani. Tunakuwa na nyinyi kila siku. Pongezi kwa nyinyi wote mliofika katika hii kikao. So all the best.